Ni kwamba Yesu alikuja tufanye tuwe mashahidi. Kuna wengine mpaka leo hawajui kwamba Yesu alikufanya kuwa shahidi. Tusema shahidi ni nani? Shahidi ni yule ambaye ameshuhudia kitu kwa macho yake. Sasa Roho Mtakatifu anatujaza ili tuwe mashahidi kana kwamba tulikuwepo kipindi cha Yesu alipokuwepo, ili tuwashuhudie watu kama tulivyokuwepo. Na tulisema ushahidi hauishii kwenye kanisani kunena kwa lugha tu, lima baba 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 lima mama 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 mama. Hapana. Roho Mtakatifu anasonga mbele kuwa mashahidi kwenye biashara. Lazima watu wamwone Mungu kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye masomo wanafunzi, kwenye chochote, sanaa, mipira. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, kuna watu ambao wanamshuhudia Yesu kupitia movie. Kuna Pastor Miamba kule YouTube anaita Holy Movie, eh? Anatupia kule movie, watu wanaangalia, wanaonyesha namna ambavyo inawasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe mashahidi katika kiwanda cha movie. Kwa hiyo wa movie wapo wanaomshuhudia Yesu kule. Kuna wengine wanaita ABC Global, na wenyewe wameanzisha kitengo cha nini cha filamu kuwafikia watu, kwa sababu watu wapo mitandaoni huko. Tunawafikiaje? Tuwapate katika mambo yao. Nikaona jana kwenye igizo moja wanaigiza mtu anasilimishwa Azam TV. Kasema unaona ajenda yao wanaiweka. Nikauliza, hivi ushawahi kuona wanaonyesha mtu anaokoka kwenye Azam TV? Wao wanafanya watu wajieneze zaidi, lakini na sisi lazima tuwe wajanja. Watu wengine wanasema, oh, filamu hizo ni dhambi. Dhambi, wafikie watu, ndo watu wapo huko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema mpira dhambi, dhambi kwako, lakini Mungu ndo aliyetoa hivyo vipaji. Hivyo vipawa kwani vinatoka kwa nani? Shetani ni mwizi tu, anaiba. Uone kipindi kile, mfano ya enzi zetu sisi tulikuwa tuna mchezaji anaitwa Kaka, Ricardo Kaka. Yule ameokoka, alikuwa akifunga goli anatoa t-shirt yake anafunua, I belong to Jesus. Siku nyingine anasema Yesu anaokoa. Kwa hiyo ulimwengu wote unaona kwamba Yesu anafanya nini? Ndio Mungu anachotaka Yesu ajulikane. Hadi sasa hivi wameanza kupiga marufuku jumbe za kidini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwenye siasa tukipata watu waliookoka tutakuwa mashahidi wa Yesu kutoa maamuzi sahihi. Na ndio maana mfalme Farao akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anajaa ndani yake? Kwa hiyo maana yake tungekuwa sisi tuliokoka kwenye nafasi hii, barabara sasa hizi ingekuwa lami hapa, hii Luzando ingekuwa na magorofa hapa, kwa sababu waliokaa kule wamejaa Roho wa Mungu, wanatoa masuluhu kwa ajili ya wananchi.